Kazi imeanza upya.
Timu ya maombi tena.
Yes, kila kitu tumtanguliza Mungu.
Timu ya maombi.
Kwa hili chama mnalipewa kwa maombi.
Hii timu ya maombi aise.
Lazima tumtangulize Mungu. Sisi tunamtanguliza Mungu kwa kila kitu.
Timu ipo?
Timu tunayo na maombi lazima yawepo.
Haendi
Tunaanza na Mungu, tunamaliza na Mungu. Kwa hiyo kokote pale ulipo, mikoani kote, kuanzia Alhamisi tunaanza mfungo wa siku 3.
maombi.
Jumaa, Alhamisi yenyewe, Ijumaa na Jumamosi. Ili siku ya Jumapili tukapata ushindi. Na mfungo tutaanza kuanzia saa 6 usiku.
Mabingwa sitaki kuwabitia sana.
Ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni mchezo muhimu kweli kweli ambao tunatakiwa kuanza vizuri kampeni yetu tukachukue alama tatu. Kilichoamriwa ni kwamba mechi hii itakuwa ni bure.
Au ni mashabiki wa Simba wakisema hawataki bure? Ahmed Ally aliwatizi kidogo kwamba wanangu nawapa bure.
Football bwana, football ni starehe. Kwa hiyo Simba wao wanaamini katika engo ya kugharamia.
Kwa hiyo Ahmed Ally akawatingisha kidogo.
Bwana vipi bwana?
Huu mzigo bure.
Kutokana na umuhimu wa game.
Watu wamewaka.
Sio bure.
Watu wamewaka.
Uchawi hela bwana, maana kuna mtu anaingia bure uwanjani.
Hatutaki bure, hatutaki bure. Bana, tumesikia mazingira namna ambavyo yalivyo. Mchungaji mwenye Simba yako dhidi ya Petro Atletico, maandalizi yamekaa hivyo, mtokeo mwende mkaujaze uwanja. Petro nao sio wa kawaida, ni Mswahili mwenzetu kutoka Angola hapo, lakini hajawa wa kawaida.
Kwanza
Wewe matarajio yako ni yapi kwa kile ambacho umekiona kwa timu yako mpaka hivi sasa?
maombi hivi hapo kama tangazo. Maombi tunaanza Alhamisi. Alhamisi tunaomba Alhamisi na Ijumaa na Jumamosi.
Na kufunga.
Na kama wataweza kufunga wafunge. Mtindo wetu ni ule ule. Sisi mechi ya kimataifa zikishaanza mtindo wetu ni ule ule.
Kufunga.
Muda wa kufunga na kuiombea timu yetu. Kwa hiyo kokote pale wana Simba ambako upo, unaipenda timu ya Simba. Kazi yetu tuliyoifanya mwaka jana Simba ikafika finali kwa ajili ya maombi. Kazi imeanza upya.
Timu ya maombi tena.
Yes, kila kitu tumtanguliza Mungu.
Timu ya maombi.
Kwa hili chama mnalipewa kwa maombi.
Hii timu ya maombi aise.
Lazima tumtangulize Mungu. Sisi tunamtanguliza Mungu kwa kila kitu.
Timu ipo?
Timu tunayo na maombi lazima yawepo.
Haendi
Tunaanza na Mungu, tunamaliza na Mungu. Kwa hiyo kokote pale ulipo, mikoani kote, kuanzia Alhamisi tunaanza mfungo wa siku 3.
maombi.
Jumaa, Alhamisi yenyewe, Ijumaa na Jumamosi. Ili siku ya Jumapili tukapata ushindi. Na mfungo tutaanza kuanzia saa 6 usiku.
Mabingwa sitaki kuwabitia sana. Lakini kwa last season kwa msingi ambao ulikuwa umejengwa na timu na aina ya kocha ambayo alikuwa naye, wa deserve maybe kufika pale. Lakini kwa saizi hofu yangu inakuja ni mazingira ya technical bench kubadilika. Lakini pili, mtu ambaye kaandaa timu hayupo tena. Namzungumzia Fadlu Davids. Pantev, yes, kuna wakati anashawishi, kuna wakati kama vile anaingia na kutoka. Kwa hiyo tunasubiri tuone Simba mbele ya safari itafanya kitu gani sana. Sitaki kupanga kitu gani watakitengeneza kwa huu msimu kunako ligi ya mabingwa. Ila kwa hatua ambao wanaanza nayo, naona ni wapinzani fulani ambao ni wa level yao. Yaani unaanza na Petro de Luanda kutoka Angola. Tumemshuhudia pia mshindani mmoja ambaye amecheza na Young Africans wale Wiliete kama nakumbuka vizuri. Level fulani ya ushindani ambayo sio kubwa sana. Kwa hiyo tunarudi tunasema huyu ni Mswahili mwenzetu.
Lakini Petro ipogo pale, unajua.
Akitoka hapo ya mara nyingi, yani katika East background ya michuano ya CAF, hata ukichukua tu miaka 10 huwezi kumkuta kwenye level ambazo Simba maybe kagusa mara nyingi zaidi.
Wao kusema
Yani hizi robo za kutosha kwenye michuano ya CAF.
Kuna ile season alienda nusu, robo alimtoa Mamelodi.
Of course Mamelodi. Lakini ukijaribu kuangalia kwa mnyama ka advance zaidi kuliko Petro. Raundi ya pili kwenye michuano na Stade Malien. Tunazungumzia Mali huko. Kwa hiyo ukiangalia kwenye fixture yake mpaka anakuja kucheza na Esperance de Tunis, of course ni mbele ya safari zaidi. Na tunamzungumzia Esperance ambaye 2011 amekuwa bingwa akampiga Wydad, 2000 nakumbuka na 10 na ngapi 18 akampiga National Real, 2019 ligi ya mabingwa hiyo. Umeona amechukua pia ubingwa pia vivyo hivyo amempiga Wydad. Kwa hiyo kwenye finali tatu kuanzia 2011, 18, 19 Wydad kampasua mara mbili, moja akampiga National Real. Maana huyu tunamzungumzia ndo mpinzani ambaye ni tishio zaidi kwa Simba Sports Club. Lakini hao wengine anaweza akaanza kuokota alama vizuri kabisa. Na nzuri anaanzia uwanja nyumbani before ajeenda ugenini.
Mbani.
Kwa hiyo kwa game ambazo kacheza Simba ligi kuu pamoja na zile za CAF, Champions League, of course kiasi anashawishi kwamba anaweza akaanzia hapa before hatujaanza kuiwaza hiyo robo finali.
Hapa finali.
Kwa hiyo inamuona kabisa kwamba Simba Sports Club uti wake wa mgongo utakuwa ni uwanja Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kwa maandalizi ya Simba kwa sasa sitaki kutabiri kwamba watafika final kama msimu uliopita.
Kwa hiyo ile target yao ya nusu, kwa sababu sasa hizi Simba robo wanasema washaichoka. Target ni nusu.
Ni nusu. Nusu bado mimi sijashawishika sana na Simba. Of course ni football tunaheshimu.
Kwa sababu safari ndio tunaenda kuianza.
Ya ndo tunaenda kuianza. Inawezekana kuna vitu vikabadilika mbele ya safari. Simba alivyocheza mechi za ligi kuu anaweza kana utofauti na mechi ambazo tutakazofuata kwenye ligi ya mabingwa kuanzia kwenye group stage. Nafikiri mimi nataka kuiona Simba ya Pantev kuanzia kwenye hii mechi ya tarehe 23
Kwenye muda inawezekana tusimalize maneno na kuna matumaini ambayo yanaweza kawepo, kwa sababu tutacheza kwanza hizi mechi mbili za kwanza za makundi. Hii tarehe 22 na tutarudi kwenye tarehe 28. Baada ya hapo tutarudi January.
Januari.
Kwenye space kuna eneo la hizi timu kuwa bora zaidi muda unavyoenda, kwa maana kwamba saa hizi inawezekana ni mapema watu wamefanya mabadiliko ya benchi la ufundi. Tumeona kwa upande wa Young Africans imetokea, huku Simba nako ni hivyo hivyo, kuna hayo mabadiliko. Tutegemee kuona maybe tunavyorudi kwenye michezo ya pili ambako ndio kutakuwa kuna michezo minne imebaki mwakani, kwamba timu zinaweza zikawa zina ubora zaidi. Kwa maana ya swali langu niseme lina base kwamba timu hizi muda unavyoenda tutaona zinabadilika kwenda kwenye ubora, kwa sababu sasa hizi tuna wasiwasi nazo, muda utakavyoenda huko mbele.
Ya sasa unajua kasuka ubora kwenye hii michuano ya CAF tunapima kipindi ambacho katikati hapa mechi ambazo tunazocheza. Mfano domestic leagues. Tunazungumzia ligi kuu. Kwa mechi za ligi ndo ambazo huwa zinatoa kipimo sahihi kwamba hizi timu hata michuano ya CAF leo hii zinaweza kafika wapi.
Yeah.
Na testi sahihi kwenye soka la Tanzania ni pale ambapo Simba amecheza against Azam, amecheza against Young Africans, tunamuongeza na Singida. Kwamba hawa ni wapinzani fulani ambao level ya CAF ukienda utakutana nao. Unamzungumzia Petro de Luanda. Tunamzungumzia pia so far Stade Malien. Kwamba leo ukipata test ya mechi ya Singida, unamwona kabisa mnyama akishinda, na sio kushinda tu, kaonesha performance nzuri. Unasema mnyama anaweza akatoboa michuano ya CAF. Hata msimu uliopita kwenye game ambazo anapoteza kwa Young Africans na kwingineko, akienda ligi ya of course kombe la shirikisho, Simba alikuwa ana perform vizuri. Kwa hiyo tulikuwa tunajua kabisa kumbe msingi wa Simba pa kuanzia pashaonekana. Kwa hiyo tukirudi ndani, mechi zile za ligi ambazo atacheza, ile space ambayo itapatikana mpaka kurejea kwenye raundi zile kuanzia ya tatu. Kwangu mimi Simba kama ataonyesha kitu kikubwa sana kuanzia kwenye mechi za kirafiki, maana kuna kipindi tutasimama pia, kumbuka hicho kitu. Kwa hiyo kuna mechi za kirafiki ambazo amekuwa akicheza.
Kwa ajili ya AFCON.
Kama itakuwa ni Indo, sofa itakuwa ni ngumu kuweza kupigia tathmini, lakini kwa mechi za ligi kwangu mimi Simba anatakiwa kubadilika zaidi kutokana na mechi ambazo zilizopita, maana kuna baadhi ya viwango vya wachezaji pia bado vilikuwa vishawishi.
Mechi ya
Mfano tunazungumzia kina Mpanzu, kuna nyakati tunamzungumzia pia namkosa mtu kama Pin-Pin Camara, afu golini una mtu kama Yakubu Suleiman ambao umekuwa pia ni mjadala wa tofauti.
Yakubu umemkatia tamaa kabisa.
Kwa hiyo hawa wanahitaji, of course wanahitaji zaidi kubadilika. Kwa hiyo kama wataendelea kubadilika, tukaona kwamba wanapanda zaidi viwango, na maana ni Simba fulani ambaye anaweza akatoboa.
Tamwombea.
Akatoboa, yes.